Mtume ambaye kwetu sisi ni kama ukombozi katika neno la imani katika dunia ambayo imetengenezwa mfano wa njia ya safari, dunia ambayo kila mmoja anakanyaga kuelekea anakokwenda, na hili ni jambo linalofahamika na kila mtu. Lugha inasema ulikuja kwa udongo, utarudi kwa udongo. Hii ni kweli kabisa. Binadamu mwingine anaweza kuona mi mwili huu ndio uwe udongo, mbona kuna minyama nyama, kuna midamu damu, udongo unaweza kuwa hivi. Lakini labda elimu yako ni finyu. Safiri kielimu na mawazo kwamba huo mwili wenye damu na minyama nyama hauwezi ukawa na mwili ukawa hivyo au ukawa na afya hiyo bila ya udongo kufanya kazi. Mwili huo utakuwa na minyama nyama, damu nyingi kwa kutumia viazi vinavyotoka chini ya ardhi. Yaani huwezi ukanenepa bila ya asili yako wewe. Utakuwa na minyama nyama na midamu damu mingi kwa kutumia ndizi zinazotoka ardhini. Mwili huo huo utakuwa tena na afya kwa kutumia miogo iliyotoka chini ya ardhi. Basi hata kusema basi mimi sili vitu vya ardhini, nitakula ng'ombe tu. Ng'ombe ili nyama yake inenepe lazima ale majani ya ardhini. Wewe umetoka kwa udongo, unaishi kwa udongo. Ni kiburi chako tu, kidogo kidogo iko unanijua mimi nani? Wewe udongo. Tumsalie Mtume Muhammad. Kiburi kidogo kidogo cha pesa, madaraka, vitu kama hivyo. Kwa hivyo Mtume Muhammad katuongoza sisi kutoka kupita vizuri kwenye hii nchi au hii ulimwengu tuliowekwa, ili tuelekee ambako tunakwenda, tunakokwenda kule kule tulikotoka. Alafu Mwenyezi Mungu ataturudisha anapotaka yeye siku mzito ya Kiyama. Atakayeturudisha ni la ilaha illa Allah. Hapo tena bwana, hakuna kufa, hakuna kuumwa, hakuna nini, hakuna nini. Kama una midhambi sasa shughuli iko hapo. Kama umezini sana, basi sikiliza shughuli itakayokukuta. Kama umeiba sana, shughuli iko hapo bwana. Sasa fikiria jamani, Mungu anasema fa ummuhu hawiya. Baadhi ya wanawavyuoni duniani waliozama katika ilmu ya tafsiri ya Qur'ani wanatafsiri kama ilivyo aya hii kwamba mtu huyo mama yake atakuwa ni hawiya, yani utaishi ndani ya tumbo la moto wa Jahannam kama mtu anavyoishi kwenye tumbo la mamake mzazi. Mfano, inachukuliwa bomba ya chuma inachongwa, alafu wewe unachukuliwa ulivyo, unachongwa hivyo ulivyo. Ile bomba inapimwa vipimo vyako kichwa mpaka mikono, alafu wewe unatoswa katika ile bomba. Inachukuliwa nati inafungwa mbele na nyuma, alafu ile bomba inatoswa katika moto wa Jahannam. Ile bomba inapata moto, inakuwa nyekundu, wakati wewe ndani huwezi kugeuka kulia wala kushoto. Unazima zima ule moto kwa mafuta yanayotoka kwenye mwili wako. Unaiweza adhabu ya Mungu wewe? Tuseme inna lillahi. Mungu atuepushe, sema inshallah. Kwa hivyo mtume ndio huyo aliyotumwa na Mungu. Wako wanaompenda sana mtume, kwa sababu kumpenda mtume unapelekea kumpenda la ilaha, kumpenda Mungu sana, kumpenda Mungu sana kuna kupelekea kwenda zako peponi, kwa sababu lazima utafata sheria zake. Na kuna watu wanaongopa katika kumpenda mtume. Sema la ilaha illa Allah. Kweli kabisa, utasikia mzee ya nabii salamu alaika ya lawe, ana siku 10 msikiti ya ujui. Tumsalie Mtume Muhammad. Wapo kabisa kabisa, hauna ongopa Waislamu. Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah. Sasa tumpende sana mtume. Mmoja katika watu waliompenda mtume, yuko msemaji anasema kumweleza Mtume Muhammad, tuseme la ilaha illa Allah. Mago bwana ana vituko huyu vingi sana. Anasema msemaji kumuhusu bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema nilalapo umoyoni, nisemapo ukinywani, Zaidi yako sioni wa kumweka rohoni Bwana Mtume Muhammad. Sasa mimi nimesimamishwa hapa Waislamu kwa sababu hii historia niliyopenda au niliyoombwa nizungumze ni historia mashuhuri, na vile vile naweza kusema nimezungumza miaka 7 au 8 iliyopita kule mjini Dar es Salaam, lakini kwa sababu nilikuwa sijafika Tanga na kuiongelea, au kwa sababu aya ya Qur'ani inafanya kazi, kwa sababu Mungu ndo anasema katika sura ya 8 aya ya 2, Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mungu anamweleza Bwana Mtume Muhammad, bila shaka Waislamu wa kweli, wa kweli hasa, alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, ni wale ambao wakisikia ametajwa la ilaha, ametajwa Mungu tu, basi mioyo yao inapata hofu zito kwamba katajwa mtukufu. Si hivyo tu, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na zama wanaposomewa aya za la ilaha, imani zinazidi siku baada ya siku. Aya zile zile, Qur'ani ile ile toka zama za Mtume Muhammad, lakini Muislamu akisomewa, hata kama akasomewa mara 10, imani inazidi kwa sababu kaisikiza Qur'ani ya la ilaha Allah. Hivi ndivyo ilivyo Waislamu, sio mawaidha tu yanapita pita juu juu, hapana. Waadhi ukija, imani za Waislamu nia yetu zizidi, tuseme inshallah. Leo Waislamu, mimi bila kupoteza muda, tutatembea tunalihamisha darsa hili hapa lilipo. Hapa ni kwenye mji wa Tanga, lakini hapa tuko kwenye darsa la Mtume Muhammad. Darsa hili ni la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsa ambalo limeandikwa juu ya mlango wake maneno haya: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatujakutuma isipokuwa tumekutuma uwe rahma ya ulimwengu mzima, ya wale wanaoishi ulimwengu mzima. Darsa hili tunalihamisha hapa tulipo mpaka Makkah al-Mukarrama, kule mamlaka Saudi Arabia. Lakini kule tunahamia si zama hizi za Fahdi, wala sio zama za huyo waliomwita Abdulaziz mwenye kingi, wala si zama za Faisali mfalme. Tunalimarisha darasa hili zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alafu tunamweka ubaoni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya darasa hili anatufundisha kitu gani kikubwa? Ndani ya darasa tuliyozungumza, Mtume anatufundisha kwamba hapa duniani kazi kubwa aliyokuja kuifanya ni kuwalingania watu ndani ya kalimati tauhidi ya la ilaha, tuseme la ilaha illa Allah. Wote wanajua Mtume kazaliwa Makkah al-Mukarrama miaka ya 500 na kitu, na Mtume Maka ameishi ndiko kwake kwenye asili yake na wazazi wake, lakini wahyi unashuka kutoka mbinguni. Mungu anamwambia wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun, hatujakutuma ila tumekuleta ulimwenguni kwa watu wote. Hebu nyanyuka na useme kwa watu kwamba wewe ni mtume wangu mimi Allah. Nenda kwa watu waambie waache kuniasi mimi Allah. Nenda kwa watu kawaambie waniabudu, nitawalipa bora kuliko hayo. Hii ni amri imetoka mbinguni kuja kwa Mtume Muhammad. Mungu anasema wabashirie habari za pepo, waofishe na moto. Anamaliza Mwenyezi Mungu anasema walakinna akthara nnasi la ya'lamun, Lakini akthari ya watu duniani hawamfahamu Mtume Muhammadin, hawafahamu kazi yake. Kazi yake ndio hiyo. Yeye ni nani? Yeye ni rahma, katolewa kuwa rahma ya ulimwengu mzima. Kazi hii ameanza kazi ya kulingania Mtume Makka, ndani ya jiji la Makkah al-Mukarram alipozaliwa. Upinzani mkubwa akaupata. Sio wewe unayempinga kwamba sijui nani, sijui Ali, sijui Stephen, sijui nani, ambao huna. Mtume kapingwa na baba yake mdogo haswa, baba yake, baba mmoja mama mmoja na baba yake kapingwa naye, sio wewe tena. Watu wake wa karibu, wajomba zake wamempinga Mtume Muhammad. Mtume ameianza kuifanya kazi mji mmoja unaitwa Taifu. Tunasoma historia, alifatana na kijana mmoja anaitwa Zaid, ni mtumishi wa Mtume Muhammad. Walipofika kule na huyu bwana mdogo akaanza kazi ya kulinganwa watu wa muamini la ilaha. Watu wa Taifu hawakumchukulia kama watu wa Maka kwa maneno, wao walimpiga mawe ya saa, damu zikamvuja bwana Mtume Muhammad. Historia inasema ilidondoka damu ya Mtume mpaka ikakaribia kudondoka chini ya viatu vyake. Mtume akamwambia Zaidu, ifute damu yangu iliyokaribia chini ya viatu, kwa sababu damu yangu ikigusa ardhini Mungu atawaangamiza watu wa Taifu hata kama nitawaombea usiku kucha. Mtume anarudi kwao Maka, ameshapigwa kipigo cha hali ya juu kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Hiyo uliokalia wewe chini na hii ninaongelea mimi, si tumepata kilaini kabisa. Tumekachapwa bwana. Amerudi nyumbani, akajengewa uadui yeye na wafuasi wake Mtume, kwamba atakayejulikana Muislamu adhabu kubwa ni kuuawa. Sema la ilaha illa Allah. Presheni hii inaongozwa na mabwana wa mji wa Maka, sio watu wajinga wajinga. Yuko Umayya ibn Khalaf mwanamume, yuko Abu Sufyan mtu mzito huyo, yuko Abu Jahli huyo ndo kiboko huyo, yuko sijui Walidi Khalid ibn Walid ibn al-Mughira huyo naye kiboko vile vile, yuko watu, yuko kina Utuba. Wale mabwana wanakaa katika nyumba ya Abu Sufyan wanamjadili Mtume Muhammad. Huyu bwana mdogo mbona habari zake hazieleweki? Sasa tutashughulika vipi? Wengine wakisema uawe, lakini habari zinaenea kadiri anapopaniwa upinzani, watu wanasikia tu Maka kuna mtume bwana, Maka kuna mtume, inaendelea kuenea. Mtume alipofikisha wafuasi 220 Waislamu, haya ninazungumza mimi leo, nitaongea haraka haraka kwa lugha fasaha ya Kiswahili ili tuelewane, tuseme inshallah. Kiswahili changu mnanielewa eh? Kwa sababu kuna tofauti kidogo. Kiswahili cha Dar es Salaam kinaweza kupishana na Tanga. Bwana, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, enyi watu nyie, sisi tumekuumbeni kwa mwanamume mmoja Adamu na mwanamke mmoja Hawa, tukakujalieni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, lengo mujuane tu. Sema la ilaha illallah. Sasa unajua kwenye lugha na makabila kuna kujuana. Uongo kwa Waislamu? Hata hapa wote Waislamu hapa, akija Mchaga tutamjua. Mungu kasema kweli, Mungu haongopi. Utamsikia tumswalie Mtume Muhammad kweli. Unajua hii ngoma Kilimanjaro. Sema la ilaha illallah. Kujuana tu, sema inshallah. Kujuana ndo sababu. Sema hii ngoma ya Kindengereko, hii ya Kidigo, hii ya Kizaramu, hii ya Kipemba. Mpemba akija watu tunamjua. Sema la ilaha illallah. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alipotuwekea. Hata shekhe wangu mmoja ananiambia zamani pale Dar es Salaam, Mamwinyi wa zamani, dini miaka ya yani 1890 huko, Walikuwa wakiswalisha, mfano shekhe anaswalisha anasema yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja mwe. Kuna vitu vinaongezeka hewani kule ambavyo si vya kawaida yani, hivyo ni vya kilugha lugha tu yani. Tuseme inshallah. Tena katulia anasema wafutihati samau fakanat abwaba baba wasuyiratil jibalu fakanat saraba kaka inna jahannama kanat mirsada bandumwe. Watu wa nyuma wanasikia ndio hivyo hivyo shekhe we Allah. La ilaha illallah. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa hii ni lugha lugha tu, tujuane, tuseme inshallah. Sasa mimi leo Waislamu nazungumza historia hii kwa lugha fasaha ya Kiarabu, lugha fasaha ya Kiarabu. Ninachokuombeni ndugu ndani ya imani, katika lugha ninayotumia mnielewe, tuseme inshallah. Lakini ninachotaka kukusudia ni kwamba hii historia ambayo tunaianza hivi sasa, ikiwa una hamu ya kwenda kuisoma utakuta ndani ya sira za kina Ibn Basha, Ibn Ishami, lakini pia kichwa cha historia hii, kichwa cha hii historia ni sura ya 54 kitabu cha Mungu. Sura ya 54 inaitwa Suratul Qamar, yani sura ya mwezi. Sura ya mwezi, sura ya 54. Sauti shekhe imepungua na mimi naumwa bwana.
Weka mbali,
Naweka karibu kabisa na sauti haisikiki, mimi sinajua.
inasikika sauti, sema weka vizuri.
Pandisha sauti hiyo. Wajua Waislamu, mimi na matatizo kidogo inshallah, hasa koo langu lina umauma kidogo. Sema inshallah. Mungu aniwezeshe tumalize mada yetu. Sema inshallah. Sasa ukitaka tahkiki hii historia ninayozungumza, sura ya 54 Mungu ameipa jina, inaitwa Suratul Qamar, kwa Kiswahili fasaha, sura ya mwezi. Sura ya nini? Imeitwa jina hilo kwa sababu ya hili ninalotaka kukwambia. Tuseme insha Allah. Al-Imamu Abul Fida Ismaili ibn al-Khatib ibn Umar ibn al-Khatib al-Qurshi al-Damashqi al-Shafi'i anayeitwa Ibn Kathiri ameleta hadithi 28. Tunazungumza kisa hiki pekee. Ukitazama ndani ya Jalalaini, Jalaluddin Suyuti na Mahali hakadha, ukitazama ndani ya Al-Imamu Abu Jaafar Muhammad bin Jarir at-Tabari, wengine wengi ambao Mwenyezi Mungu anawezesha kufanya kazi ya la ilaha illa Allah, wanasimulia katika tafsiri zao za Qur'an. Waislamu, habari ya utume wa Mtume Muhammad ulianza kutambaa ulimwengu mzima mpaka ikafika historia hii au utume huu wa mtume katika nchi ya Sham. Wakati huo mtume anatawazwa na Mungu au anashushiwa wahai na Mungu kwa mara ya kwanza Makkah al-Mukarram, mpaka mtume anakufa. Dola kubwa duniani ilikuwa ni dola ya Sham, kama leo mnavyoona mashetani wa Kimarekani. Sema la ilaha illallah. Dola mzito katika dunia, ina pawa mzito, nguvu kubwa, ni dola ya Sham. Dola ya Sham imo ndani ya bara la Arabu, imepakana kidogo na Middle East. Leo wanaita Damascus kule Syria, Sham au Damashki. Pale alitawala mkubwa mmoja wanamwita Habibu ibn Malik. Yeye ni mfalme aliyopokea ufalme kutoka kwa baba yake. Mfalme kijana, ana mambo mengi. Habari zikamfikia Maka kuna mtume jina lake anaitwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mfalme akasema, Mimi nimepata kusikia manabii wakitokea Jerusalem. Leo nabii anatokea Hijazi. Sema la ilaha illa Allah. Na ni kweli, sio siri, hilo ni jambo la kweli kabisa. Akasema nitamsafiria nabii wa Hijazi mimi mwenyewe, nitasafiri kwenda Maka na lengo langu ninamfuata mtume wa Maka nikamuulize maswali ya aina tatu. Maswali hayo matatu yatanipa nguvu mimi nijue kama ni mtume au ni muongo. Hayo maswali matatu. Asubuhi na mapema mfalme akaandaa jeshi la askari 12,000, askari wanaokwenda kwa farasi, wanaokwenda kwa miguu na wanaokwenda na ngamia. Askari anaelezwa kwamba na mkuu wa kikosi mfalme anapelekwa Maka, tunamsafirisha kumpeleka Maka. Lengo la mfalme, ana maswali ya aina tatu anataka kumuuliza mtume wa Maka. Maka kuna mtume anaitwa Muhammad, lakini wakati huo mtume Waislamu waliowasilimisha tena hawajulikani, wanafanya ibada ya siri. Waislamu waliosilimu hawazidi 220. Sema la ilaha illa Allah. Mungu anajua mtume wake. Mungu anasema ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ewe mtume, tumekupeleka kwa jamii ndani ya umma, wewe shahidi mwenye kuwabashiria watu habari za pepo na kuwahofisha na habari za moto wa jahannam. Tuseme la ilaha illa Allah. Mungu anasema wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wewe Muhammad ni dai mwenye kulingania kwenye njia la ilaha. Tena Mungu anamsifu mtume anasema wasirajan munira, wewe Muhammad ni taa yenye kutoa mwangaza. Sema la ilaha illa Allah. Ndugu ndani ya imani, Waislamu hasa wasiokuwa Waislamu waje kwenye mihadhara hii wasikilize nini ameacha taa ya ulimwengu ni Mtume Muhammad, ili wapate kuamini. Tuseme insha Allah, yeye ni taa yenye kutoa mwangaza. Moja katika wanavyuoni wa Kiarabu, Sheikh Muhammad al-Busiri, mpenzi mzuri wa Mtume Muhammadin, katika kutia mkazo maneno haya wadaian ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, alisema daa ila Allahi ila Allahi falmustamsikuna bihi mustamsiku bihabli khairi ghairi munfasimi walam yudanuhu fi ilmi wala karami walam yudanuhu fi ilmi wala karami wa kulluhum min rasulillahi multamisu gharfan min al-bahari min al-bahari aw rashafa min ad-diyami. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwanawachuoni anasema Mtume Muhammad hawamfikii waliotangulia kwa elimu wala miujiza. Tuseme la ilaha illallah. Waislamu kulluha alia, tuseme kwa sauti kauli la ilaha illallah. Hii ndo kauli inayotukusanya hapa, kuondoa kufuru, shirki, kwamba Mungu ana mtoto, baba hana mwana. La ilaha lam yalid. Na sasa Mungu anafahamu yeye ni mtume wake pekee, na mtume aliyemtoa kwa sababu ya worldwide, ulimwengu mzima, si kwa Amerika peke yake, si kwa Arabini peke yake, wala si kwa Afrika peke yake. Mtume aliyotumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima, naye ni Mtume Muhammad. Lakini mfalme anawaambia, ninataka nina maswali matatu, nataka nihakikishe utume wake. Akiajibu nitaamini ni mtume, asipoyajibu atakumbana na kivumbi akanijua kama mimi ni mfalme wa kweli. Ni kweli